Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema vitu vitano usivikose katika maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Vitu vitano usikose katika maisha. Kitu cha kwanza, usikose kufundishwa na Mungu namna ya kupata faida. Ni jambo muhimu sana kwenye maisha. Mungu sio tu mwokozi wa roho zetu, bali ni mwalimu wa maisha. Anajua namna ya kumwongoza mtu ili apate mafanikio ya kweli. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 48 mstari wa 17, Biblia inasema hivi: mimi ndimi Bwana Mungu wako, nikufundishaye upate faida, nikuongozaye katika njia ipasayo kuiendea. Hii inaonyesha kuwa mafanikio ya kweli yanatoka kwa Mungu. Anapokufundisha njia sahihi za kuishi na kufanya maamuzi. Kwa hiyo siku zote katika maisha yako, pamoja kuna watu ambao watasema na wewe, lakini usisahau jambo hili, usikose kufundishwa na Mungu. Unataka mafanikio ya kudumu yasiyo na majuto, basi kubali au tafuta kufundishwa na Mungu. Kitu cha pili ambacho ni muhimu sana katika maisha yako usikubali kukikosa ni hichi: usikose kufundishwa kumwamini Mungu. Usikose kufundishwa na Mungu kumwamini Mungu. Imani kwa Mungu siyo maneno tu, ni maisha ya kumtegemea kabisa. Mungu anatufundisha kumwamini kupitia neno lake na kupitia uzoefu wa maisha. Ile Yeremia 17:7 Biblia inasema hivi: heri mtu yule anayemtumaini Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Heri mtu anayejifunza kumwamini Mungu huwa na utulivu hata katikati ya changamoto. Katika ulimwengu tulionao sasa hivi, ili uweze kufanikiwa katika maisha, unahitaji kusimama katika imani. Kwa lugha nyingine, unahitajika kumwamini Mungu. Sasa Mungu anatufundisha yeye mwenyewe kupitia neno lake na kupitia maisha tunayoishi kila siku, namna ya kumwamini yeye. Na tunapomwamini yeye, basi mambo makubwa yanatujia mazuri yenye furaha katika maisha yetu. Tunaweza tukapita kwenye mambo magumu, lakini tukawa na furaha kwa sababu ya tumaini ambalo Mungu analizalisha ndani yako, ndani yangu. Jambo la tatu, usikose kufundishwa namna ya kuomba na Mungu. Mungu ni mwalimu mzuri sana. Kuomba sio kusema maneno tu, ni maarifa ya kiroho. Ndio maana hata wanafunzi wa Yesu walimwambia Yesu kwenye kile kitabu cha Luka 11:1, Bwana tufundishe kuomba. Maombi yanahitaji kuelewa mapenzi ya Mungu, kuwa na imani na kujua namna ya kusimama mbele za Mungu. Kwa hiyo siku zote usisahau jambo hili, kufundishwa kuomba. Jambo la nne, usikose kufundishwa na Mungu njia zake. Njia za Mungu ni tofauti na njia za wanadamu. Mtu anayefundishwa na Mungu anaishi kwa hekima ya mbinguni. Zaburi ya 25:4 Biblia inasema hivi: unijulishe njia zako, e Bwana, unifundishe mapito yako.
Kwa hiyo kuna siri kubwa ya kujifunza njia za Mungu. Na hapa ndipo mtu anaanza kutembea katika kusudi la Mungu badala ya kutawaliwa na mawazo yake mwenyewe. Jambo la tano, usikose kufundishwa na Mungu hekima ya maisha. Hekima ya maisha ndiyo msingi wa maamuzi sahihi. Bila hekima, hata mtu mwenye vipawa vikubwa anaweza kupotea. Hekima ndiyo kitu cha kwanza, basi jipatie hekima. Hii tunapata kwenye Mithali 4:7. Mtu anayefundishwa na Mungu hupokea hekima ya kujua nini cha kufanya, lini na kwa namna gani. Kwa hiyo jambo la tatu ni muhimu sana kulitafuta siku kwa siku kwenye maisha yako kwa staili hii. Mtu anayekubali kufundishwa na Mungu katika mambo haya matano: faida, imani, maombi, njia za Mungu na hekima, anaanza kuishi maisha yenye mwelekeo wa baraka. Anaishi maisha yenye kusudi. Mungu hapendi tu kukubariki, anapenda pia kutufundisha namna ya kuishi katika baraka zake. Mungu akubariki sana na Mungu akujalie kufundishwa katika ya mambo matano. Barikiwa sana, tembea kwa ushindi. Amen.